Milele. Ikiwa moyo wako bado unakuhukumu, ujue kwamba hautakuwa na ujasiri kwa kazi zake na mbele za Mungu. Ikiwa moyo wako bado unakuhukumu, ujue kwamba hautakuwa na ujasiri kwa kazi zake na mbele za Mungu.
Aliposhuka Roho Mtakatifu kwa wakati ule, wanafunzi waliishi kwa ushirika, kila kitu walikifanya kwa pamoja, kwa umoja. Siku ile
Waliishi tofauti na Wakristo wa leo wanaojengwa na ukabila, chuki, fitina na ubaguzi.
Hapendi kumuona mtu mwingine akiinuka katika huduma, atamani kumshusha asije kuwa kama yeye.
Na kuomba Roho Mtakatifu ushuke kwetu na utufanye kama ulivyofanya kwa mitume. Yeah.
Watu wengi hufikiri kwamba kunena kwa lugha ndiyo kuongozwa na Roho Mtakatifu, kumbe ni karama tu. Leo hii watu wengi hufikiri kwamba kunena kwa lugha ndiyo kuongozwa na Roho Mtakatifu, kumbe ni karama tu, bali kuongozwa na Roho Mtakatifu ni kufanywa upya nia zetu, kuondoka katika utu wa kale ndugu, na kuvaa utu upya, bali kuongozwa na Roho Mtakatifu ni kufanywa upya nia zetu, kuondoka katika utu wa kale ndugu, na kuvaa utu upya.
Na huo ndio muhuri,
Na huo ndio muhuri tunaopigwa na Roho wa Mungu, na maandishi yake, muhuri huo ni upendo, furaha, amani. Na maandishi yake, muhuri huo ni upendo, furaha, amani.
Na huo ndio muhuri,
Na huo ndio muhuri tunaopigwa na Roho wa Mungu, na maandishi yake, muhuri huo ni upendo, furaha, amani. Na maandishi yake, muhuri huo ni upendo, furaha, amani. Na maandishi yake, muhuri huo ni upendo, furaha, amani.